Ombe ndugu zangu waandishi wa habari, najua sasa hivi kumeshaanza kujitokeza wachambuzi mbalimbali, kila mmoja anazungumza la kwake, huyu anazungumza la kwake. Na waombeni ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kwa kizungu wanasema tuwe professional, tuwe weledi, tuchukue taarifa kwenye vyanzo sahihi, kwenye mamlaka sahihi na taasisi sahihi kuhusiana na ajali hii, ili tusije tukajikuta na sisi tunaingia kwenye mkumbo wa watu ambao wanaeneza taarifa zisizo sahihi, wanaleta taharuki kwa wananchi na kutaka kuzalisha lawama zisizokuwa na msingi wote. Kama kuna mtu alifanya makosa, uchunguzi ukikamilika utatueleza na hatua stahiki zitachukuliwa. Lakini kwa wakati huu ni vizuri tukapata taarifa na kuwapelekea taarifa wananchi zilizo sahihi kutoka kwenye mamlaka sahihi, badala ya kwenda na taarifa za kuokoteza. Maana unakaa unasikia hao helikopta ile kwa nini haikuvuta? Helikopta zinatengenezwa kwa matumizi maalum. Helikopta tulizonazo ni kwa ajili ya usafirishaji wa abiria na mizigo. Sasa hizi si helikopta za kuvutia meli au kuvutia ndege au kutoa kitu kizito, kunyanyua kitu kizito. Kwa hiyo naomba wananchi tupuuze haya mambo. Hakuna, serikali haiwezi kuwa na dhamira ya kuacha Watanzania waangamie pale majanga yanapojitokeza. Tumejitahidi kuhakikisha kwenye ajali hii tunatumia njia yoyote inayowezekana kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara ya ajali. Na ndio maana hapa niko hapa kuwapongeza viongozi wa mkoa wa Kagera, wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa Bukoba ambao walijitokeza kwa haraka kwenda eneo la tukio wakishirikiana na wananchi pamoja na wavuvi ambao wamefanya ile kazi. Ni rahisi kuonekana ni wavuvi peke yao ndio walikuwa pale, lakini waliokuwa pale, hata mkimsikiliza Majaliwa Jackson anasema alipokuwa pale wakaja wafanyakazi wa uwanja wa ndege. Maana yake ni kwamba walikuwa pamoja. Kwa hiyo kazi ya kuokoa imefanyika kwa pamoja, na mimi niwatie moyo ndugu zangu wananchi, tuendelee kujitoa pale kunapotokea tatizo kusaidia madhara yasiwe makubwa, na serikali itaendelea kushirikiana na wananchi. Mbinu zetu za kukabiliana na majanga zitaendelea kuwashirikisha wananchi, kwa sababu si dhambi kwa mvuvi kwenda kusaidia kuokoa mtu aliyepata madhara ziwani. Maana kuna baadhi ya watu sasa wanakwenda kuandika kama vile wale wavuvi walikwenda pale kwa bahati mbaya. Hapana, ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Ajali ya gari ikitokea, waliopo eneo la tukio watawachukua majeruhi, watawawaisha hospitali. Na kwa mtindo huo tumeokoa maisha ya wenzetu wengi na tumepunguza madhara ya ajali pale zinapotokea. Sasa hatuwezi tukakaa hapa tukaona kama vile wananchi kushiriki kwenye kuokoa madhara ya ajali ni kosa. Hapana. Naombeni ndugu zangu waandishi wa habari tutoe ufafanuzi huu vizuri na tusiwape nafasi watu ambao wanataka kupata maslahi yao binafsi kwenye ajali hii. Hili ni janga ambalo limetuuma sisi wote, wote tumesikitika, wote tumepoteza jamaa zetu. Kwa hivyo ni lazima wote tushikamane na kujipanga namna gani tutakuwa vizuri zaidi pale majanga mengine zaidi yatakapotokea kwenye nchi yetu, endapo yatatokea. Hatuyaombei, lakini endapo yatajitokeza. Nimalizie kwa kuwashukuru tena waandishi wa habari sana kwa jinsi ambavyo mmeshiriki kwenye kazi hii. Najua kulikuwa kuna kazi kubwa mmeifanya ya kuhakikisha mnapeleka taarifa sahihi na watu wamepata taarifa sahihi. Waandishi wa habari wa Bukoba hamkulala, muda wote mlikuwa pale. Nawapongeza sana. Mimi mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali, nikiwa kiongozi wenu kwa upande wa serikali, nimeridhika sana na kazi kubwa mlioifanya. Naomba tuendelee kushirikiana namna hiyo, na hata sasa kama mtakuwa mnahitaji taarifa nyingine zozote, ofisi yangu ipo, ofisi ya mkuu wa mkoa ipo na taasisi nyingine zipo, tutawapeni taarifa mnazohitaji. Nachowaomba tupeleke taarifa zilizo sahihi kwa wananchi. Na kwenye mkutano huu nitawaruhusu kama kuna mtu yeyote ana swali lolote, nitakuwa tayari kulijibu. Lakini pongezi hizi pia zimetolewa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amenituma niwaambie kwamba ameona kazi kubwa mliofanya ya kuhabarisha umma, anaomba muendelee kuhabarisha na msiruhusu upotoshaji kufanyika. Ajali hii imetusikitisha wote, na tuwaombee marehemu wetu wote wapumzike mahali pema peponi. Amina.